Unaweza,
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 unaweza, yasiyowezekana kwa mwanadamu. Unaweza,
Bwana unaweza,
unaweza,
Yesu unaweza,
unaweza, yasiyowezekana kwa mwanadamu. Unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Yesu, yasiyowezekana na wanadamu, unaweza, unaweza,
unaweza,
unaweza,
unaweza, yasiyowezekana kwa mwanadamu. Unaweza,
yaliyonishinda mimi,
unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
unaweza, yasiyowezekana
kwa wanadamu,
unaweza,
yaliyopita fahamu zangu, unaweza Bwana,
unaweza, unaweza,
unaweza,
yasiyowezekana kwa mwanadamu.
Bwana, yote yanawezekana, Yesu yanawezekana,
Unaweza, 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 yasiyowezekana.
yasiyowezekana,
Unaweza,
yote yanawezekana,
unaweza, unaweza, yasiyowezekana kwa mwanadamu.
unaweza,
Unaweza. Nenda mbele za Bwana, mwambie anaweza. Mwambie Bwana, ninajua yale ambayo hayawezekani kwangu, wewe unaweza. Mwambie tu Bwana, unaweza. Ninajua unaweza siku ya leo. Yale singeweza, yale nilijaribu kwa mambo yangu na kwa nguvu zangu, yale tulijaribu kama familia, yale tulijaribu kama watu ikatushinda. Hey, Bwana unaweza, unaweza. Ninakutambua, ninakutambua kama Bwana ambaye anaweza. Ninakutambua Yesu mwana wa Mungu. Hey, ninakutambua leo, maana unaweza, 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 unaweza Bwana. Oh, unaweza, unaweza, unaweza Jehova, unaweza, unaweza Jehova, unaweza. Rashefele babo shadabalabaza. Zeketana mayanda. Resheketa la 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 la. Reshanda bala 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 ba. Eketelele balabazea. Emashinda bolea zekaya bazaya. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Eketalabalabazaya. Remashikaya balabaza. In the name of Jesus Christ. Lezakarabaganda. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Nakuinua Yesu. Hallelujah. Nakuinua Mwokozi. Hallelujah. Nakutukuza. Yeah. Nakutukuza Bwana. Nakutukuza Yesu. Oh, hallelujah. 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 Nakutegemea Yesu.
Nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea wewe Bwana, nakutegemea Yesu, oh Bwana, nakutegemea peke Msaada wangu ni wewe, nakutegemea Yesu, nakutegemea, nakutegemea,
Nakutegemea,
nakutegemea,
nakutegemea peke yako, nakutegemea,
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 shida ni wewe Bwana,
nakutegemea,
jibu langu ni wewe,
nakutegemea peke yako, nakutegemea,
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 sina ila wewe, sina mwingine
nakutegemea, oh, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea,
nakutegemea, wewe jibu la maombi,
nakutegemea,
tegemeo langu,
nakutegemea peke yako, nakutegemea
wewe Bwana,
nakutegemea, oh, nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu,
wewe Bwana, nakutegemea wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunafungua macho yetu tukikutazama wewe ambao ndio tegemeo letu. Tunapokuangalia wewe ambaye ni msaada wetu siku ya leo, naomba ya kwamba ubadilishe maisha yetu, uguze destiny ya mtu siku ya leo. Ulivyoguza destiny ya Joseph wakati alikuwa mdogo akiwa na miaka 17, ukamuita na ukampatia tumaini na ukampatia hatima ya kuwa Farao. Ninaomba siku ya leo uguze destiny ya mtu, umpatie hatima katika jina la Yesu Kristo. Mambo tunayoyapitia katika taifa, tunayopitia katika jamii, Bwana wa majeshi, ninaomba siku ya leo utusaidie kukutegemea wewe, maana wewe ndio kimbilio, wewe ndio nguzo, wewe ndio ngome. Tunakukimbilia leo ili tuwe salama mikononi mwako. Tunenee, ingia ndani ya mioyo yetu, ingia ndani ya mawazo na hata ndani ya nafsi zetu, utubadilishie hatima, kwa sababu unatupenda. Mioyo yetu iungamanike na wewe ili tusiaibike. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Unaweza pata kiti mbele za Bwana. Tuingie kwa haraka haraka katika kitabu cha Psalms. Psalms. I will take dakika chache sana iwezekanavyo. Psalms, kwa sababu nataka kuombea watu. Psalms 20 ama Zaburi 20. Zaburi 20. Verse 1 inasema hivi. Zaburi 20 inasema ya kwamba the Lord hear you in the day of trouble. The Lord hear you in the day of trouble. The name of the God of Jacob defend you. Send you help from the sanctuary and strengthen you out of Zion. Verse 7. Some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God. Some, that is what my word for today. Some and we. Hata ukisahau vitu mingi, sema some, sema tena some and we. Hallelujah. Kiswahili wewe inasema wengine. Yako inasemaje? Verse 7. Hawa wanataja magari na hawa farasi. Fikisha hapo. Oh, ama uendelee. Lakini bali sisi ni sisi. Bali sisi tutalitaja jina la Bwana. So hawa ndio wanaitwa na Kiingereza some. Hawa Kwa wale walienda wakasoma grammar, kwa maana mimi ilikuwa inanipita hivi ikiteremka hivi ikitereza hivi, na wanajua kuangalia dictionary zao. Some ni unspecified people, yani watu ambao hawawezi wakaelezewa ni akina nani ama hesabu yao hawa. So ninataka niongee kuhusu hao ama hawa, hao ama hawa. Kwa nini Kiswahili iliwaita hawa? Kwa maana hawako mbali, wako karibu, wanaweza onekana. Hawa, haleluya. Hawa wanategemea magari. Hawa wanatanja kile wako nacho. Hawa wanatanja uwezo wa mikono yao, wanatanja kile kiko katika bank account zao. Hawa wanatanja magari walio nayo. Chariot, hii gari imeandikwa hapa, sio ile imepita pale. Kiswahili ilipungukiwa kidogo. Magari ya vita ama ya farasi haikuwa tu ya kufuruta. Chariot haikuwa cart, haikuwa wale wametoka Eastern, kuna kagari kalikuwa kanafurutwa na punda ama ng'ombe, kalikuwa kanaitwa Ekasia. Mlikapata wale walitoka huko Eastern huko. Kalikuwa kanafurutwa na punda ama ng'ombe. So ako kagari wakati wa hiyo miaka ya wana wa Israeli, wakati hiyo Stone Age, wakati watu walikuwa wanapigana na mikuki na mishale, ili uwe na uwezo wa kuwa na mbio ama haraka ya kumkimbilia adui, aidha kumkimbilia ama kumtoroka, lazima ungekuwa na chariot. So chariot ilikuwa ni ako kagari na kalikuwa kanafurutwa na farasi, kwa maana farasi ndio ilikuwa mnyama aliyekuwa na mbio kama gari iko na engine. So kalikuwa kana beba, ilikuwa inategemea vita inakaa aje ama uwezo wa jeshi ya hiyo taifa. So wangetengeneza uto tumagari twingi kulingana na wingi wa farasi zao, na ako kagari kuna ile ilikuwa inafurutwa na farasi mmoja na kuna ile ilikuwa inafurutwa na farasi wawili. Kuna ile ilikuwa inabeba watu wawili ambaye ni driver atakaye elekeza hiyo gari kule inaenda, na huyo mwingine alikuwa ni mbeba silaha ama warrior. So jeshi, ukubwa wa jeshi ama jeshi kuogopewa ilikuwa inategemea wako na chariots mingi kiasi gani, ama wako na magari ya farasi mingi kiasi gani. So hiyo miaka ili jeshi iogopewe ilikuwa inahesabiwa wako na chariots mingi kiwango gani. So siku ya leo ama in our modern day, chariot inaweza fananishwa na kifaru ama tanga, wale wanajua mambo ya kivita. Na hapa tulikuwa na wanajeshi na sijui waliendanga wapi. Chariot wakati huo ni kama vifaru ama magari ya vita ya saa hii. So jeshi ukubwa wake huwa inahesabiwa na wako na magari kiasi gani ya vita. Kuna vitu zingine wanaitanga artillery, wako nazo kiasi gani. Kuna wako na armored vehicles mingi kiasi gani ambayo ukiwa ndani hata adui akupige risasi haiwezi penetrate. So nayo chariot wakati huo ndio ilikuwa inafanya the same. Juzi miaka hiyo ya wana wa Israeli, maana wao walikuwa watu wa vita, walikuwa watu wa vita, na ndio maana Wakristo pia wanafaa kuwa wa vita. Sio kila kitu unangoja Mungu aifanye ukiwa umelala, ya kwamba wacha Mungu anipiganie. Hawezi akakupigania kama hakuna kitu unafanya. Anapigananga mkiwa na yeye. Lazima uwe kwa kiwanja ya vita. Wakati Pastor Peter alikuwa anafundisha asubuhi, alikaa sana akirundia ya kwamba una maneno ya kinywa chako yako na uwezo kama makombora yanayorushwa na Russia na Ukraine, ama yanayorushwa na Israel na Na Iran. Nilikuwa nasikia nikiwa kwa ofisi ya kikaa kilipiti, nikajua huyu anaelewa nini kinaendelea katika dunia. Lakini najua wengine hatuelewangi, kwa maana Mungu atupiganie tukiwa tumelala tupate ushindi, alafu tuamke asubuhi tusherehekee. Haiendangi hivyo. Ndio maana alikuwa anafundisha kuhusu nguvu inayotoka kwa maneno yetu. Ni lazima upigane pamoja na Mungu. Yaani you get into the field of the battle, naye Mungu akubaki. Unanishika eh? Unanielewa? So hiyo ndio maana maandiko inarudia inasema ya kwamba wengi ama hao walikuwa wanayatanja. Kuyatanja ni kuhesabu uzito wa jeshi lao, uzito wa magari walio nayo. So hiyo wakati walikuwa wanahesabu magari za vita. Siku hizi huwa wanahesabu vifaru na ndege, kwa maana teknolojia imeenda juu. Wanahesabu uko na ndege kiasi gani za vita, uko na vifaru kiasi gani. Kuna wale wanaangalianga historia ya Israeli 1960, I think 66, kuna siku inaitangwa Six Day War. Yaani walipigana vita ya siku 6 na walikuwa katika siku ya mapumziko. Na wakati wote Mkristo akienda mapumziko kuna vitu hufanyika. Ukakumbuka Daudi wakati alienda mapumziko, wale wamesoma Biblia, Daudi alienda mapumziko, lakini ilikuwa ni wakati wa vita. Akaacha jeshi iende na yeye akambaki kwa nyumba, akapanda kwa nyumba yake ya ngorofa na akaanza kutembelea pale juu akijiangalia ufalme wake, lakini jeshi iko katika vita wakipigana. Katika mapumziko yake, hapo ndio mwanguko ulitokea. Kuna mtu anakumbuka nini kilifanyika? Praise the name of the Lord. So wakati 1966, wakati Israeli wali, I think 67, wakati taifa la Israeli walikuwa katika siku yao ya mapumziko, Egyptians, Syrians, Jordan, Lebanon, Iraq wakakusanyika. They were 7 nations wakakusanyika. Naongea kuhusu juzi, na wengine labda walikuwa wamezaliwa hapo kwa nyumba, although walikuwa wamezaliwa na doubt kidogo, wengine hapo walikuwa wamezaliwa 1967. Hallelujah. Ndio maana natupa jicho hivi nione kama kuna mtu alikuwa, unajua ninawaona. Hallelujah. Ninawaona wale walikuwa wamezaliwa hiyo wakati. So wacha niachane na wao nisiwafinyirie. Wakati mataifa yote waliwazunguka, kulikuwa na mtu mmoja tu alikuwa amebaki kwa kambi ya jeshi akiwa amepanda kwa tawa. Tawa ni ile ukienda hapa 75 kuna kanyumba kanakuwa kamejengwa kako pale juu, na unafikirianga hakana mtu, lakini hapo ndani kako na watu wakiwa na bunduki na wengine wako mpaka na zinaitangwa aje zile za kuangalia binoculars, ili waweze kuona adui akitoka mbali. So mmoja tu ndiye alikuwa amebaki, au wengine wote wameenda holiday. Nayo jeshi ya maadui ikakuja. Nakwambia hii si ya Biblia, hii ni ya juzi 1967, wengine wetu wakiwa wamezaliwa. Hallelujah. So wakati alienda kuchungulia akaona dunia yote ni nyeusi, vifaru za maadui na magari ya vita imejaa. 1967 si mbali, ni hapa juzi. Hiyo si miaka 3000 ambayo imepita. Naongea kuhusu juzi. So wakati alichungulia akaona kumejaa, akakimbia akapiga radio call. Si mnaonanga nini wakiwa na askari wakipita huku wakiwa na kama ile simu ilikuwa yetu ya kitambo ya Motorola iko na nini wanasemanga over over. So akapiga radio call ya kwamba wamevamiwa. Wakati alipiga radio call, wote wote, kila mtu anasherehekea na familia yake. Akaona hata haimsaidii, akakimbia kwa kambi, akachukua kifaru moja, just one tanker. Hiyo nafikiri ni gari ya farasi. Alipoingia ndani, Mungu akashuka ndani ya hiyo kifaru, akaenda upande moja, akapiga makombora mbili tatu, akajificha kwa mtaro, akatokea pande ile nyingine, akapiga mbili tatu, akajificha kwa mtaro, akatokea pande ile nyingine. Wakasema kumbe tumevamia watu ambao wamejipanga. Mtu mmoja na jeshi ya mataifa 7, akawasukuma, akawa put at bay kwa masaa akiwa peke yake. Kuna mtu Kuna mtu peke yake anaweza fanya hivi. Just one soldier akiwa peke yake. Wamezingira Israeli, lakini katika kiwanja ya vita amewasubaisha kwa masaa mpaka jeshi ile ingine ikaingia, wakatoka manyumbani wakaingia kwa kambi. And within 6 days waliwapiga na wakateka nchi zao. Mpaka leo Israeli wanakuanga wameteka sehemu moja ya Jordan, wameteka sehemu moja ya Lebanon, wameteka sehemu moja ya Syria ambayo inakuanga na msukasuko mpaka leo inaitangwa Golan Heights. Waliteka hiyo wakati na wakakufanya kwao, wakakalia kwa Palestina ambao kunapiganiwa mpaka saa hii, wakakalia kabisa. Na ni mtu mmoja tu alifanya ifanyike. Kwa sababu gani? Hawakuwa wanahesabu magari ya farasi. Sasa nataka mtu aanze kushika. Hawakuwa wanahesabu magari ya farasi, walikuwa wanalitaja jina la Bwana. Mimi natamani siku ya leo, wacha kuhesabu magari ya farasi katika situation ambayo uko ndani yake, maana magari ya farasi yanaweza kosa kukusaidia. Aha, hawa ambao wanahesabu wamekuzingira, wamekuzunguka. Kuna venye ukiangalia unasema hapa siwezi toka. I am here as a man of faith. As a man of faith. Naangalia watu tulikuwa na wao jana. Kuna mahali tulikuwa jana tukibishania faith na fact. Tulibishana kwa masaa mingi sana. Ulikuwa? Tulikuwa na akasema, akawaambia wenye tulikuwa na wao, unjue hiyo apostle hata iacha hivi karibuni. Na kweli sijaiacha kwa maana nimeikumbuka kwa madhabahu. Tulikuwa tunaongea kuhusu faith and fact. I know you huwa unaangalia facts. Na kushukuru sana kwa sababu ya facts, because facts huwa hazidanganyi. Facts huwa hazidanganyi. But we go beyond facts. Hallelujah. Pahali fact imefika na huwa haidanganyi, na sisi kwa imani tunaanzia hapo. Praise the Lord. Fact inasema simu yako iko na fuliza, lakini faith inasema ya kwamba I will do an occasion costing me 160,000. Kwa sababu hatutegemei magari, hatuhesabu magari ya farasi. Hawa wakihesabu magari ya farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Some trust in chariots and some trust in horses, but we trust in the name of the Lord our God. Wanaweza kutuzunguka watuzingile, wanaweza kukuhesabu waseme haukusoma, na hata kama ulisoma haukuingia university, na hata kama ulienda university haukumaliza. Niko na mtu ako kwa nyumba ananisikia. Wakati wanakuhesabia hiyo yote, maana wao wanayataja magari ya farasi. Wakati wanakuzingira wanakuanalyze kulingana na familia yenu. Sisi, haleluya, ninaongea kuhusu wao na sisi. We are different because we are peculiar people. Haleluya. Matirio yetu sio kama yao. Wao ukiwakata watatoka damu, wewe ukikatwa utatoka jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila wanafikiria ndio wewe huko. You are made of a different material. I don't know whether I'm talking to someone. Hallelujah. Wanakuhesabia masiku, wanasema wanajua pahali mwisho wako unafika, lakini hapo mwisho wao una hey, hiyo walihesabu na wakajua hapa ndiyo mwisho wako. Imani inaanzia hapo, ya kwamba hapo ni kweli, hapo ni mwisho, lakini hapo ndiyo mwanzo wa safari yangu. Hallelujah. Wakati wanasema hakuna kusonga tena, maana imeandikwa dead end. Hallelujah. Hapo inakuwa ndio the beginning of my beginning in the name of Jesus Christ. Let me talk to someone today. Wakati hiyo miaka wana wa Israeli wakazungukwa na jeshi la Syria ambao walikuwa wamejihami. In the book of Isaiah chapter 6, chapter 36, wakatokelezewa na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rabshake. Alikuwa ametumwa na mfalme wa Syria. Alipotokea akaanza kuwamoka. Alikuwa anawaambia msindanganywe na mfalme wenu ambaye anaitwa Hezekiah. Maana Hezekiah Na wakati huo walikuwa wanyonge wadhaifu. Ninaongea na watu wanyonge wadhaifu katika nyumba, wakiangaliwa kwa macho na vipimo za wanadamu ni wanyonge na ni wadhaifu. So walikuwa wanyonge na wadhaifu, wakazingirwa. Wakati waliwazingira, wakawatumia messenger, akatokea akawaambia, msindanganywe na mfalme wenu, maana nyinyi tutawashika polepole, hata hatutawapiga, maana hata hamuna silaha. Msindanganywe ya kwamba Mungu wenu atawapigania. Na nimekuja nikwambie hivi, wakikuangalia wanaona hauna pesa, wanaona hauna masomo, wanaona hauna biashara, na hata ile uko nayo inaonekana ni kama haifanyi vizuri. Wanakufanyia hesabu, alafu wanasema wewe hakuna mahali unaenda, watakupita kama umeketi. Haleluya, haleluya. Alafu anakuambia na hiyo kanisa huwa unaenda. Niko na mtu kwa nyumba ameambiwa hiyo kanisa huwa anaenda, na hiyo kanisa huwa unaenda pia haiwezi ikakusaidia. Walikukuta wakakwambia tutaona hiyo kanisa huwa unalinga nayo, hiyo unashindana na Biblia kila siku, hauendagi kazi, tukienda tutaona itakusaidia na nini. Lakini sinjuzi ndio walikuwa wanakuletea wasichana wao ili waende ukawatafutie kazi. Kwa sababu gani? Sisi sio kama wao. Kile wanaona sio kile Mungu wetu anaona. Mungu akufungue macho siku ya leo uone kile Mungu anaona ndani yako katika jina la Yesu. Yawezekana Mungu anaona mtu mkubwa, Mungu anaona tajiri mkubwa, lakini unalilia kwa nyumba yako ukisema ya kwamba sina tumaini, nimeisha, watu waliniacha. Hao ambao wako huko nje unataka wakusaidie, ndio Mungu hana haja na wao. Oh, haleluya. Hao ambao wako huko nje, hao ambao wametuzunguka, wakati walisema ya kwamba na huyo Mungu wenu tutaona kama watawasaidia. First chapter 37, maandiko inasema na Hezekia akapelekewa yale maneno. Alipopelekewa yale maneno yakamuuma, lakini akaenda kwa nabii Isaia akamwambia, hivi ndivyo tumeambiwa na maadui zetu, wametuambia sisi ni kama kitu haina njia, sisi ni kama hatuna na tumeisha. Naye nabii akasema, endeni mkawaambie hivi ndivyo Mungu wetu anasema. Haleluya. Leo nimekuja nikwambie vile Mungu wetu anasema. Verse 7 ya hiyo 37 verse 7 inasema ya kwamba nabii akasema, Mungu amesema hivi, nitashuka kwao kama radi, nitaleta mpasuko na hata hamtawapiga. Huyo mfalme nitamchinja kwa nyumba yake. Wacha nikwambie siku ya leo, huyo adui ambaye anakutisha, Mungu wetu atashuka kwake kama mgurumo na atachinjiwa kwa kitanda yake, hata kufikia, maana hata kuona. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ataleta mgurumo na atamfuata na panga kwa kitanda yake. Aache kukutisha, maana Mungu wetu sio kama wao. Hao wanahesabu magari ya farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Maandiko ikasema ya kwamba nalo jina la Bwana ni kama mjiwe mviringo, mwenye haki akikimbia ndani yake anakuwa salama. Naongelesha watu ambao Bwana anawafanya wawe salama. The name of the Lord is a strong tower. When the righteous run unto it, they are safe. Praise the Lord. Mtu asikudharau, maana wao ni wengi. Sisi, hey, let me talk about sisi. Hallelujah. Wao wanaangalia vile wako, sisi tunaangalia jina la Bwana. Wao wanaangalia wingi wao, sisi tunaangalia jina la Bwana. Wao wanaangalia manyumba kubwa, sisi tunaangalia jina la Bwana. Wao wanaangalia urefu wao, sisi tunaangalia jina la Bwana. Maana tunajua that the name of the Lord is a strong tower, and when the righteous run unto it, they are safe. Today I assure you, you are safe. You are safe. You are safe. Wengine umetishwa na wachawi, hao wanahesabu mafarasi. Umetishwa na watu wenu, hao wanahesabu magari walio nayo. Unatishwa na marafiki wao, hao Wahesabu kile wanahesabu. Hatuna haja na kile wako nacho, tuko na haja na jina la Bwana. Hatuna haja na pesa yao, tuko na haja na ile imetengenezewa mbinguni. Hatuna haja na uchumi wao hapa duniani, tunajua uchumi wetu unatengenezewa heaven in the name of Jesus Christ. Ati oh, our nation is collapsing, oh, our nation is heading the wrong direction. Who told you so? Tunategemea jina la Bwana, sio taifa linaelekea wapi, hata lielekee kaskazini ama magharibi, tunalitegemea jina la Bwana, sio mataifa. Hey, haleluya! Hata mataifa wawike ama wanyamaze, tunalitegemea jina la Bwana, tunalitegemea jina la Bwana. Wakati walimpata in the book of Nehemiah chapter 4, walipompata Nehemiah chapter 3, Nehemiah akaanza kujenga ukuta na ukuta ukaonekana umeanza. Kuna watu wameona kule unaenda, kuna watu wanaona tumaini uko nalo, kuna watu wanaona hatua ambazo umekanyanga na uko moyoni wameanza kuumia. Ni marafiki zako wengine wanakuchekeza, lakini ndani yao wanashangaa unaenda wapi. Wameona kambiashara umeanza na walikuwa wanajua hautawahi anza, wanashangaa unaenda wapi. Nimekuja nikwambie siku ya leo, wao ni kama akina Tobias. Chapter 4 inasema, na kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Tobias, Nehemiah chapter 4 verse 1. Na kuna mtu alikuwa anaitwa Tobias na mwingine alikuwa anaitwa Sanballat. Walipomwangalia Nehemiah akijenga, wakamwambia ako kazi unafanya hako hakuna mahali kanaenda. Kuna watu kwa nyumba ile neno huwa unasikia ni ya kukwambia hakuna mahali unaenda. Nataka hiyo neno tuingoe. Tuingoe kama Samson aking'oa ngeti ya maadui zake, akang'oa ngeti ya Wafilisti akaenda nayo akaitupa milima. Natamani siku ya leo ung'oe hiyo ngeti ambayo inakwambia hautapita katika jina la Yesu Kristo. Wengine waliwekwa ndani ya cage. Hakuna mahali wewe unaenda. Wengine wakawekewa mnyororo kwa mguu ya kwamba wewe unaenda futi 5 na unarudi pahali ulianzia. Si hapa kuna mtu alianza biashara, ikifika kidogo ilianguka kama unjwe. Mwingine alipata kazi, muda kidogo tu mtoto wake akagonjeka, akashughulikia mtoto mpaka akafutwa. Maana kuna hesabu huwezi fanya. Wengine bank account yako ulifungua na ikafungwa, maana hakuna kitu uliweka pale ndani. Wengine hakuna mtu hawajawahi pitisha 50,000. Kuna mtu nilikuwa naambia hapa ya kwamba niliongea na kijana mwingine akaniambia hajawahi ona 100,000 kwa macho, na siku ile aliiona. Akatumiwa 140 hivi kwa M-Pesa. Alisimamisha matatu pahali alikuwa. Tulikuwa na Pastor Flora tukipewa hiyo story. Maana hajawahi ona 100,000 kwa macho. Anaenda, alafu simu yake ikaingia ding, akaangalia akashika, nikukosea ninakosea ama ni ukweli? Wakati aliona ukweli kabisa ni 140,000, akaambia dereva simamisha, akashuka. Kushuka sasa ni kutumia watu pesa, maana ako na pesa. Fulani alikuwa naye ngeni inaenda, fulani alikuwa ngeni inaenda, dakika ya mwisho anapata ako na 20,000, na hiyo 20,000 akanunua simu na akasahau kama alikuwa na pesa. Kuna mtu ambaye kiwango uliopimiwa ukijaribu kupita unarudi pale chini. Natangaza siku ya leo, wewe ni tofauti na wao, lazima utavuka hiyo kiwango wanajua katika jina la Yesu Kristo. Hiyo walitengenezwa nayo, wewe ulitengenezwa na zaidi katika jina la Yesu. Maana wao walizaliwa mara moja. Na mzazi akakuja akawa, na hata anti akakuja akaangalia akasema, na hii masikio inakaa kama ya babu yake. Na mwingine akaangalia akasema, na kakaguza na hapa, na hata ukijifanya hivi hautaendelea. Unajua kuna mtu hapa haelewi hiyo, na mimi nilielewa kwa maana niliona ikifanywa. Walizaliwa mara moja, lakini wewe haukuzaliwa mara moja. Haleluya. Na hapo ndio utofauti unaingililia. Tofauti yetu na wao, walizaliwa mara moja. Ninasikia wakisema kwa street ati kufa ni moja, maana nilizaliwa mara. Mimi sikufa kwangu si moja, maana nilizaliwa mara ngapi? Mara mbili. That's why I'm called a born again Christian. Sikuzaliwa mara moja, nilizaliwa mara ngapi? Mimi ni tofauti na aliye kwa nyumba hii saa hii ni tofauti. Kile wanategemea sio kile tunategemea. Wanategemea hicho maana walizaliwa mara moja. Wakati Sanbalati alisema mwambie Nehemia hiyo ukuta anajenga Haiwezi ikasimama. Hata mbweha akija atakanyanga ianguke. Nimekuja nikwambie leo, somebody who is in the house today, they have told you that you are going nowhere. They have told you that even that small wall you are trying to build ni fantasies. Hey, I'm here to tell you today, sio fantasy, ni maono. Ni maono. Kwao wanaona ikiwa fantasy, lakini kwetu is a vision. Na tumeanza kuiandika. My friend, nikisema naenda ng'ambo ni kuiandika, ninaiandika. Haijalishi nitaenda airport nikirudi mara ngapi, finally nitawahi fika katika jina la Yesu Kristo. Wacha watanje farasi wao, lakini sisi Tutalitaja jina la Bwana. Wacha waseme hiyo ukuta unajenga itaanguzwa na mbweha, lakini sisi tunajua mjengo tunaojenga ni thabiti, maana uko na msingi ambao ni Yesu Kristo. Hauwezi ukatingizika, hauwezi ukatingizika, hauwezi ukatingizika katika jina la Yesu Kristo. Ninataka tu kasimame kwa miguu yako, useme wengine, useme hao wanapotanja kile wanatanja, sisi ama mimi. Sasa jiweke ukiwa wewe, useme wao wanatanja farasi, lakini mimi sitanji farasi, ninalitanja jina la Bwana. Enda mbele za Bwana kwa dakika moja mbili, umwambie Bwana, leo nimejua ya kwamba sijazaliwa kama wao, mimi niko tofauti, maana nimezaliwa mara mbili, na mambo yangu lazima itaanza kufanya kazi, mambo yangu lazima itaanza kuwaka. Wakati wanatanja magari, mimi nalitanja jina la Bwana, maana mimi sio kama wao. Kila ninaona hawaoni, maana macho yangu ni tofauti na yao. Enda mbele za Bwana kwa dakika mbili, uzungumze na Bwana, umwambie Bwana, siku ya leo ninataka nitaje jina langu, ninataka nikutumainie wewe. Sitatumainia wanadamu, sitatumainia vitu, sitatumainia milima, sitatumainia pesa kwa account, sitatumainia kile watu wengine wanatumainia. Nitalitumainia jina la Bwana. Weka tumaini lako katika Bwana ambaye habadiliki.